Father, hear my prayer. I need the perfect words, words that he will hear. I know they're straight from you. I don't know what to say. I only know it hurts to see my only friend slowly fade away.
Bible inasema twende katika kiti cha enzi cha Bwana na ujasiri. Hata wakati mwingine katika maombi usiwe kiherehere.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Kuna watu wengine sasa hivi milimani watu wamejaa wakiomba. Enda kwa upole, Mungu hahami. Ako, he's the same yesterday, today and forever. Msogee na maneno matamu.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things won't live past today.
Lazima ujifundishe discipline za kiroho. Wakati tunaimba, unaimba. Wakati tuna dance, una dance. Wakati unasikia neno, uko pale, uko ready kufeast. With God all things are possible. Mungu alikuambia utashinda. Na Mungu ni wa kweli. Mungu si muongo. Mungu anajua ya kwamba akisema you are a winner, you are a winner.
And as I dance around the truth, time is not his friend.
So God is telling Israel, itawapatia hata ishara ya kwamba mtashinda mkienda kwenye vita.
This might be my last chance to tell him that you love him.
Elisha anawapatia prophetic word, anawapatia a sign that they will be winners.
Here I go again. Here I go again.
Na mara nyingi Mungu anaongeaga hivyo kwetu. But hold on, mfalme adui wa Israeli akaongeza jeshi yake, maana walikuwa na prophetic word, hakuweza kubreak through, akashindwa na kupiga Waisraeli.
Lord, you love us. You gave your only son, if you just believe, he will never die.
Alifanya nini? Akachukua mtoto wake wa kwanza ambaye angekuwa mfalme badala yake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa.
But how then will he live what he has never heard? Lord, he has never seen, mirrored in my life.
Waisraeli, na hata kama walikuwa na neno la kinabii, hata kama Mungu alikuwa amesema nyinyi mtashinda na hamutapigwa, walishindwa wakatoroka.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Wale wanatoaga sacrifice ndio huwa wanapewa mji, wanapewa family, wanapewa utajiri, wanapewa afya.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today.
Sacrifice is giving beyond normal. Yule huwa anapewa sacrifice ndio huwa anatawala.
And as I dance around the truth, time is not his friend. This might be my last chance to tell him that you love him. Here I go again. Here I go, here I go. So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes. But that old familiar fear is tearing at my words. What I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today. And as I dance around the truth, time is not his friend.
Mungu ametuchagua, ametuchagua bure mimi na wewe kwa neema yake. Ametuweka kwenye ufalme wake, ametuita watoto wake, na hizo ni faida kubwa sana. Na kwa sababu sio wewe ambaye unaonelea ni vizuri kuishi, sio wewe ambaye unajitahidi sana, ni Bwana. There must be a response. Kwa hivyo wiki hii nimekuwa nikiongea because of God choosing us, ama kwa vile Mungu ametuchagua na akatufanya watoto wake, akatuita kwa ufalme wake, what should be our response? Tutastahili turespond namna gani? Maana kuna kitu tayari Mungu amefanya katika maisha yetu. So nitaongea mambo mawili kwa haraka na kwa muda ambao niko nao, na Mungu atatubariki. So what should be your response? Kuona ya kwamba wewe hakuna kitu ulitoa, eh? Hakuna bidii yako inahitajika uokolewe, uwekwe mbinguni, uishi milele. It's all about God. Na kwa hivyo lazima na sisi upande wetu tuwe na response. Tuliona ya kwamba hata Mungu akikuita akuokoe, lazima na wewe uwe na response ya kujibu. When he calls you, mwimbaji alisema when he calls me I will Answer. Kwa hivyo akikuita kwa salvation, you have to respond. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo ni response yetu as we hear God calling us, ama Mungu anapotuchagua. Na leo nitaongea kuhusu jambo moja, alafu niongee la pili, ya kwamba lazima tuamue kumtumikia Bwana, serve him. Our response will be serving him. Urespond kwa njia ya kumtumikia. Akikuchagua, kama naweza kuanza kule mwanzo Genesis, utaona ya kwamba Mungu alichagua Abraham, alichagua Adam, na Mungu hana haja na mambo mengi anapochagua watu. Anaposema I am the God of Abraham, Isaac and Jacob, ako na wazo moja, anatafuta watu ambao wanaweza kumtumikia. Kumbuka alipoita wana wa Israeli aliwaambia, mkienda kwa hiyo nchi, mnapozidi kutembea na mimi, akasema munitumikie. Kuna miungu mingine iko huko, kuna other desires, lakini akasema serve me. Mungu amekuchagua, amekuona, amekusaidia vile amekusaidia, kwa sababu anahitaji watu ambao ni wa kumtumikia. Naweza kuongea habari ya worship, naweza kuongea habari ya kuishi maisha matakatifu, naweza kuongea habari ya kuhubiri injili, naweza kuongea habari ya mambo mengi, different ways that we can serve God with. Lakini ningependa niseme kuna haya mambo yote. When you speak about service, kuna mambo mengi mtu anaweza kufikiria, lakini ningependa you narrow down as an individual, uchukue one thing, uchukue jambo moja ambalo utajulikana nalo la kutumikia Bwana. Wezi, najua tunasemanga, tunasoma wa Filipi tunasema I can do all things, eh? Ndio tunasemanga, si ndio? I can do all things. Lakini wewe kwa hakika unajua sio mambo yote unaweza kuyafanya. Mengine utasukumwa, mengine itakubidi uulize maswali, lakini kuna kitu hiyo moja, just one thing in you, vile Mungu amekuumba, vile Mungu amekuita, ambayo hakuna mtu anakusukumia kuifanya. Na ningependa mnisikilize vizuri. Wakati Mungu amekuchagua, amekuchagua for a service. Na ndiposa unaona hata katika Bible tunapewa example ya many many gifts, vipawa nyingi ambazo ni za Roho zimejaa zaidi ya 20 na kitu, zimejaa kwenye Biblia, vipawa vya Roho Mtakatifu. Warumi 12 ukisoma mstari wa kwanza from verse 12 hapo utaona. Waefeso 4 utaona zingine. 1 Peter chapter 4 utaona zingine. Waefeso 4 kuanzia 11, 1 Corinthians chapter 12. Kwa nini hizi vitu zote zimetumika pale? Zimewekwa pale because when God chooses, anapochagua mtu anataka na yeye aweze kumhudumia. Na kwa hivyo in service ndio ningependa niseme kidogo ya kwamba hata Yesu alipokuja duniani akaokoa watu na aliita wanafunzi. You remember his calling the disciples. Anawaita, anawaambia, John, munifuate, sio tu munifuate, I will make you to be fishers of men. Nawaitia kwa kusudi fulani. Mungu anapokuokoa, anapokuchagua katikati ya ulimwengu, anafanya hivyo for a purpose. Jambo fulani that you are wired for. Kitu ambacho umeumbiwa na Mungu. Mungu amekutengeneza, anajua wewe unastahili kuwa unafanya nini. Ni kitu gani hiyo moja special that you are unique about. So if you are chosen by God, lazima uwe kuna kitu. Mungu anachagua Musa, anamwambia wewe sijakupatia kazi nyingi, nimekuita uwe deliverer. Enda ukomboe wana wa Israeli kutoka Misri. That is your mandate. That's what you are supposed to do. When God chooses somebody, akichagua mtu anampatia kitu ya kufanya. Unajua watu wengine hawataki kuwa challenge kufanya kitu. Wanataka kuiba tu, twende mbinguni, sisi mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini ningependa nikuambie, there must be something that you do in this kingdom. Lazima kuwe kuna kitu moja ambayo itashine kuliko zile zingine. Nataka sasa leo, siku ya leo, nifungue tu mawazo yenu hivyo. I know I can do several things, lakini kuna kitu moja nasikiaga ndani yangu ya kwamba hii ndiyo chakula yangu. Mnakumbuka Yesu akifundisha, akihubiria mama pale kisimani. Bible inasema wanafunzi walienda kutafuta chakula kule kwa masoko, na yeye akabaki na mama pale kwa kisima. Na wanapokuja na chakula nyingi wanamgawia, wanamwambia Master, si ukule tu, kula tu Yesu, tumeleta food, tumetoka shopping na tumeitengeneza vizuri. Labda walinunua kaimati na soda, ama wakanunua mikate na soda na maziwa, maana ni jangwani. Kaa chini ukule. Yesu anawaambia mimi niko na chakula ambao nyinyi hamjui. Niko na aina fulani ya food ambao niko nayo ambao nyinyi hamwezi kuelewa. Na akasema chakula yangu ni kufanya mapenzi ya yule aliyenituma. If you don't understand that, utaona Ukristo itaganda. Acha niseme hiyo neno, itaganda tu, itakuwa stale. Utakuwa unashindwa kanisa ni ya nini?
Ni nini nafanya hapa duniani? Kwa nini niende church? Kwa nini niende kuabudu? Na kwa sababu watu wengine hawajagundua purpose yao, hawajagundua ya kwamba wameitwa na Mungu wafanye kitu fulani, wamechaguliwa wafanye kitu fulani, wanarandaranda, wanaona wokovu ni kama magic, wanaona hizi vitu za Mungu ni kana kwamba hazifanyi kazi, kwa sababu they have not directed their energy ama focus yao on something. Sitaki uishi maisha ambayo ni bure. Nataka uishi maisha ambayo iko na purpose katika jina la Yesu. Otherwise hii wokovu inaweza kuwa gumu sana kwako. Unaweza boeka tu. Nashindwa ni nini nafanya huku kwa kanisa? Hata kuna mtu mwingine ananiambia nimekaa sana church, sasa wacha nitoe kichwa yangu nione vile dunia iko. Alikosa kitu ya kuelewa. Watu wako hivyo. Anakaa, anaangalia mhubiri, anajua vile pasa wao, anaanza. Hata kuna mzee mwingine alikaa kanisani sana miaka nyingi, analala. Akiingia tu pasa akisimama kuhubiri analala. Aliulizwa na watu ni kwa nini unalala? Akasema ninajua huyu pasa miaka hii yote hawezi kuharibu kanisa. Hata hawezi kugonga mtu ama kutukanana. Kwa hivyo mimi nikiingia nalala. I'm very comfortable. Amefika, amechoka. In other words, amezoea, maana hana kitu ambacho kina mkula kule ndani. Jeremiah alikuwa anasema nasikia ni kama moto unakula kwenye mishipa yangu, There is like a fire burning in my bones. Kuna mwito fulani, kuna kitu Mungu akiweka ndani yako kwa sababu ya kuitwa inastahili kuchome. So our response, because we have been chosen by God, should be a response of service. Imagine kuna watu wa wangapi ambao walikuwa kwenye bahari siku hiyo. Yesu anaita wanafunzi wa kwanza kwa bahari. Bahari hawakuwa wao peke yao, lakini anaenda specifically kwa Peter na ndugu yake. Anaenda hapo, anamwambia kutoka leo utakuwa mvuvi wa watu. Anamchagua, anawacha wale wengine, lakini huyu naye anamwambia specifically, I want you to be a fisher of men. Hebu nisome scriptures kidogo, ili nisiende sana nikose kusoma maandiko kadhaa katika jina la Yesu. Acha tuanze pale 2 Timothy mlango wa 2. Acha nisome mstari wa 10 to be straight. Inasema, therefore I endure, he's giving his testimony, Paul as an apostle, I endure all things for the elect's sake, that they may also obtain the salvation which is in Christ Jesus with eternal glory. Kwa ajili ya hilo nastahimili mambo yote kwa ajili ya wateule. Huyu ni mtu ambaye anasema ana mambo ambayo anastahimili, anasimama mahali pake kwa sababu ya wale ambao wameitwa. Anasema kuna kitu ninafanya. Huyu ni mtume wa kanisa hili la wa Efeso, na ndio Timothy alikuwa anachunga, na kwa hivyo Paulo anamwandikia barua. Ni vizuri tuelewe ya kwamba Timotheo ni pastor wa kanisa la Efeso. Kwa hivyo anaandikiwa hizi barua kuweza kuchunga kanisa. Paul anasema ninavumilia sana, kuna mambo ninafanya kwa sababu ya watu ambao ni wateule. Specifically, there must be a work that is happening in us because of the Church of Christ. Na anasema naifanya kwa juhudi. Kama ungesoma the original language, inasema ako na furaha na tena in mixed reaction. I have some joy and I have some diligence. Ako na bidii ya kufanya kitu fulani na ako na furaha kwa sababu ya watu walioteuliwa ili waweze kuokolewa. What does that mean? Inamaanisha lazima uwe mhubiri, ukubali kuhubiri kwa watu, kwa sababu kuna watu ambao wameteuliwa. Hebu niseme tu hiyo ni service moja ama ni one line of service, preaching the gospel. Kwa sababu kuna watu wako huku huku tu, wewe sio wewe unachagua, ni Mungu. Tukubaliane hivyo. Sisi hatuchagui mtu. Nani anachagua watu? Ni Mungu. Lakini anawachagua kwa njia gani? Mungu anawachagua kwa njia ya sisi kuhubiri Injili. Wawezi kujua, tawapeleka katika Romans, watu hawawezi kujua Mungu tukinyamaza sisi ambao tuko na mwangaza. Paul anasema I endure everything. I have a lot of endurance, I have a lot of joy kwa sababu ya wale ambao wameteuliwa. Hawajaokoka, hawajamjua Mungu, lakini Mungu tayari amewachagua. Atawaokoa kwa njia gani? If you get this, hautakosa kuhubiria mtu. Na mtu hata akikukataa, akwambie sitaki kusikia maneno yako, wewe hautavujika moyo, kwa sababu kuna watu katika ulimwengu huu ambao already they are elect. Mungu amewachagua. Lakini ili waokoke na wakuje kwa ufalme, wanakuja kupitia the preaching of the gospel, ambao watu walio kanisani lazima waendelee kuieneza. Tukinyamaza, Unajua kuna watu wanasema afadhali ka kanisa kadogo. Najua vile Wakristo wengine wanasemaga afadhali ka kanisa kadogo kana roho, kana kanisa kadogo watu wote ni watakatifu, kanisa kadogo ambao kanaenda mbinguni. Hiyo sasa, hiyo ni kutoelewa Injili. Unafurahia wakati watu wamejaa kwa soko na ni mikora, hawaendi kanisani. Hiyo sio mtu ambaye amemature. Mtu amemature anasikiaga moto. Unaweza hawa watu wote wanaendaga wapi? Na tunafurahia sasa, afadhali ka kanisa kadogo. Ukisikia hivyo, hata mimi nishai kusema hivyo. Tukiwa watu 15, nilikuwa naambia watu afadhali hii kanisa yetu. Hii ndio kanisa peke yake ambayo inaenda mbinguni. Nilikuwa naambia watu hivyo. Ni tu peke yake. Hizi zingine haziendi maana zimejaa watu. Watu ambao tunasikia habari zao baya baya. Kumbe itakuja kuwa kubwa tu na ilete watu wa aina yote. Afadhali watu wapotelee ama wakimbilie katika nyumba ya Bwana. Afadhali watu kuwa katika nyumba ya Bwana, maana tunawazungumzia habari za uzima kuliko kule kuwa kule nje. Unajua kuna watu wanasemaga hivyo, afadhali kanisa kadogo watu 10 na 20, na all of them are going to heaven. Hiyo ni utoto ya kiroho. Ukimature kiroho sasa unaanza kuona watu na macho ya Mungu, ya kwamba katikati ya hawa watu ambao wanaenda hell kuna watu naweza kufikia na injili ya Bwana. Praise God. So when ukijitokeza kutega samaki, si ni guarantee utatega samaki hata kama ni kamoja. Yule ambaye alisema kuja kwangu nikutume uwe mvuvi wa watu, yeye ni mwaminifu. I know the problem. Watu wengi hawafanyi practice ya service. Tukisema watu waombe, wasema okay, good sermon, very good sermon. Wanaandika notes. Fasting and types of fasting. Notes zinafunikwa, zinawekwa pale. Kisema ni vizuri kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Hakuna mtu anafungua kinywa chake. Ni vizuri kuwa na mkesha wako peke yake. Unakuta watu they are saying good things. These are very good things. Tunafundishwa vizuri. Lakini practice ndio very very important. Kuvua watu ni kazi ya kila mmoja wetu tuliye hapa. Unajua Great Commission, ule mwito mkuu ambao umeandikwa katika Matthew 28 inasemaje? Go ye, go ye into the world, enendeni kwa ulimwengu wote, and preach the gospel. Na Yesu anasema and I shall be with you always, nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa dahari, until the end of the age. Na kwa hivyo kazi ya brothers and sisters ni kukubali ya kwamba kuna kitu Mungu ametuitia. Akishatuchagua, akishamulika macho yake kwetu, anatupatia kazi ambayo inaitwa service. Na ninaomba tujitoe sana katika service. Na usifurahie sana wakati watu wanapotea huku, ati wewe unasema sisi ni sisi watakatifu peke yetu, sisi peke yetu ndio tunaenda mbinguni, sisi hatujichanganyi maana tuko kanisa kadogo. Inaitwa upungufu wa kuelewa. Lazima tuwe na kiu na tuwe na njaa na tuwe na shauku ya kwamba we want men and women to come in the kingdom of God. Na hiyo ni kazi ya kila mmoja wetu. Hiyo ndio Great Commission. Kila mmoja wetu, wewe na mimi na ule mwingine, when you mature, unajua unafurahia kwa sababu Mungu amekuchagua. Tumeona our response. Kwa sababu Mungu amenichagua, amesema mimi ni moja wa kondoo. What is my response? Response tu kwenda mbinguni? Hapana, ni kujua ya kwamba I've been called to serve. Na muangalie vizuri katika Bible utaona vile watu walivyoitwa na Mungu na specific tasks ambazo walipewa. Mungu aliita mtu akampatia kazi fulani, akamwambia fanya hii, fanya hii. Mwito wa Jeremiah ni tofauti na wa Ezekiel, wa Ezekiel ni tofauti na wa Musa, wa Abraham ni tofauti. Because when God calls, anapatiana madate ya kufanya kitu fulani. Angalia 2 Peter chapter 3 and verse 9. The Lord is not slack concerning his promise, as some of men count, but is long suffering towards us, not willing that any should perish. Nataka upige mstari hiyo. But that all should come to repentance. Nataka muone ya kwamba hata kama Mungu ni Mungu wa kuadhibu watu kwa sababu ya dhambi zao, pia ni Mungu ambaye anagojea sana. Ndiyo scripture inasema hivyo, anagojea sana. Kwa nini? Kwa sababu katika moyo wake hataki. Sio watu wote wataokoka, lakini mjue katika moyo wa Mungu sio hataki hata mtu mmoja apotee. Angependa watu wote wafanye nini? Watubu. Kwa hivyo Mungu ako na plan ya kuokoa watu, lakini atawaokoa kwa njia gani? Ni kwa watu ambao wamesikia habari ya Mungu, wamejua wamechaguliwa, wamejua sasa sisi tuko na mwito, wanaondoka wanaenda. Mungu hataokoa watu kwa kufikiria tu atawaokoa.
Atawaokoa akipitia the agents ambao wanaitwa human beings. Kwa hivyo Mungu anagojea. Nataka hiyo ingie tu mawazo yako. Nasema ya kwamba is not willing that any should perish. Sasa mapenzi ya Mungu iko hapo. Hataki mtu yoyote aangamie. Haleluya. Anataka watu wote wakuje to repentance na watubu, waone Mungu katika maisha yao. Na hakuna repentance ijapokuwa ni sisi tuende na tuhubiri. Warumi 10. Nataka tu kutia mkazo hapa. I don't know why ninaegemea upande. Najua serving is a lot of, kuna mambo mengi ya kuserve. Lakini njia moja ambayo unaweza kusema itafanya Mungu abarikiwe sana na wewe uone mazao ni wakati umetoka nje na kushare the gospel with somebody. As a response ya kwamba wewe umechaguliwa na Mungu, wewe umeitwa kwa ufalme wa Mungu. It's very, very important. Romans inasema katika mstari wa 13, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Alafu tunaambiwa how watu wataokolewa namna gani? How then shall they be call on him they have not believed? Wataita mtu namna gani ambaye hawaja muamini? Kwa hivyo njia ya kuokolewa kwa wanadamu ni kuamini. Lakini wataamini namna gani? Biblia inajibu maswali. Hakuna mtu ataokolewa kwa wishing. There must be an agent ambaye anaitwa a servant, mtu ambaye anaserve. And how shall they believe in him of whom they have not heard? Sasa njia moja ya kuamini nayo ni kusikia. Ni kitu gani na trend Kenya saa hii? Kutoka Januari ni kitu gani kina trend? Najua watu wa kanisa wanajifanyaga hawajui kitu, lakini mnajua mkiingia kanisani mtu ananyamaza. I wish wa Kristo kanisani tungejaa neno la Bwana, tungesubua watu na ukweli mpaka wanaujua, wanauzoea. Uliza watu breaking news za jana, watakuelezea nani yako hospitali, utasikia maneno. People know things, lakini habari ya Mungu hawaongei. Ukitaka mtu yote aamini kitu ni kumwambia maneno. Kama ushaikuambiwa na mtu anakupenda, hata kama haukumpenda, ulimwangalia tu ukaona utamdharau, lakini alipokuweka maneno ya upendo, maneno ya upendo, akakuchosha nayo, ukaingia box. True or false? Na watu wa Mungu nao lazima waongee habari za Yesu. Watu hawezi kuokoka mpaka kama hawajasikia. And how shall they hear without a preacher? So wewe na mimi ni watu wa hii neno preacher, watu wanafikiria ni pastor ama bishop ama mtu anasimama hapa mbele. Kila mmoja wetu tumepatiwa Matthew 28 verse 20 inasema go ye. Kila mtu uko na mdomo, kila mtu ako na kitu amesikia, anastahili kwenda kuhubiri. Watu hawawezi kusikia mpaka wahubiriwe. Na sasa nao wanauliza tutahubiri namna gani kama how shall they preach except they be sent? Watahubiri namna gani kama hawajatumwa? Tumetumwa ama hatujatumwa? Tumetumwa. Tumepatiwa ruhusa ama hatujapatiwa? Tumepewa, lakini tunanyamaza na hiyo ukweli. So you go out and declare the works of God. Maana Mungu hataki mtu yoyote aangamie. Kuna scripture pia inalingana na hiyo katika 1 Timothy again. Wacha nirudishe pale 1 Timothy chapter 2 verse 4. Bible inasema vizuri sana, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Alikuwa anasema ili kuwe na amani katika nchi, kuwe na utulivu, kanisa liwe mzuri. Shabaha yake ama lengo lake ni ili, kwa sababu Mungu anataka watu wote waokolewe na wakuje kwenye maarifa ya kumjua Mungu, waelewe habari za Bwana. So even in your prayer lazima ziwe pointed to salvation of men. Najua tuliomba asubuhi. Ni watu wangapi mliomba Baba katika jina la Yesu okoa mtu? Watu wengine waliomba pesa. Hallelujah, sema Bwana money cometh. Pesa zikuje kutoka east, from west, from south. Una declare tu. Unaomba. Kuna watu wanaomba vitu nyingi. Watu wengi hawaombei watu waokoke. Watu wengi wanaombea vitu. Mungu anakujaga kwa vitu zingine. Kuna vitu vingine unaombaga unasikia upinzani. Lakini kuna zingine unaomba God anakuja tu. Just come. Maana umegonga mahali ambapo anataka. Biashara ya Mungu ni mioyo ikuje kwa ufalme. Usiingie katika hiyo business in Jesus name. Ingia kwa hiyo biashara. Serve. Alafu ukishaombea watu waokoke, wakiokoka unawazungumzia, unakuwa na service. Hiyo ni service very very important. So that is our response kwa sababu ya sisi kuitwa na Mungu. Jambo la pili, as I close here, Ni ya kwamba lazima tupatie Bwana shukurani. Number 2. So these are two responses kwa hii jambo ambayo tumeitwa na Mungu. How do you respond? Ukishaitwa na Mungu, ukishafanyika wake, anataka ukahubiri Injili, hiyo ni area ya kuserve. Number 2, angependa uwe mtu wa kumshukuru Bwana. Shukurani zimeisha. Ningependa mjue shukurani zimeisha. Watu wamejaa manunguniko, tumejaa kuteta, ni shukurani ziko chini. Si tuinue level yetu ya shukurani katika jina la Yesu. Ninajua watu wengi they don't, hata ibada tukisema unless upange ibada ya Thanksgiving, watu wengi hawana mazoea ya kuja mbele za Bwana na kumshukuru. Either ni sadaka ama ni nyimbo. Watu wengi wanagojea ibada itengenezwe. Lakini Thanksgiving ni kitu tunastahili kufanya kila siku, maana Mungu ametuchagua. Sasa sisi hatuongozwi na giza, tunaongozwa na mwangaza. Hatuendi upande wa shetani, tunaenda upande wa Mungu. Sasa gospel imeingia ndani yetu. The response should be giving thanks to God. Can niwasomee tu hapa kidogo. Ephesians 1 verse 12 inasema that we should be to the praise of his glory who first trusted in Christ. Nasi, acha nisome na Kiswahili, katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake. Tuwe sifa ya utukufu wa Bwana. Inamaanisha tuwe watu ambao wana shukurani kwenye mioyo yao. Ni kitu gani tunastahili kutoa kila siku? Ni utukufu wa Bwana. Watu wakikuona katika maisha yako waone kuna utukufu wa Mungu ambao umekubeba. In other words, kuwe kuna shukurani katika midomo yetu, katika mienendo yetu, katika tabia zetu. Tusiwe watu ambao hawashukuru. Na kuna roho nyakati za mwisho imeandikwa vizuri. Timotheo ameandika vizuri wa pili mlango wa 3. Akasema nyakati za mwisho kutakuwa na watu ambao hawana shukurani. They are unthankful. Wewe usiwe mtu ambaye hauna shukurani. Be thankful to God. Unashukuru tu, unasikia wacha nikashukuru Bwana. Wacha nikapige magoti niinue mikono yangu, nishukuru Mungu tu kwa sababu nimehurumiwa. Na kuna wengine ambao hawajahurumiwa, na wewe umehurumiwa. Mungu amekuchagua, na kuna wengine ameachana na wao na hawataona mbingu. So hiyo inanifanya niwe na response of thanksgiving that I'm not going to hell, I'm going to heaven. Mungu alinijua, Mungu alinichagua. Ukisoma habari ya Romans chapter 9, habari ya Esau na ndugu yake, Bible inasema wakiwa katika tu tumbo ya mama yao, katika tumbo tu Mungu alisema sitaki hii kijana anaitwa Esau. Kwa nini? Na wako wamefanya dhambi yoyote, lakini Mungu anajua watu. Anajua watu kule mbele, anawajua kule nyuma, anajua mwanzo wao. Wewe kuchaguliwa na Mungu, be thankful ya kwamba wewe si mkora saa hii. Hizo vitu zinafanya ushukuru Mungu. Unasema thank you Lord. Na sio wewe ulichagua Mungu. Unajua najaribu kupangua vitu ndani yenu kidogo. Sio ulisema, kuna mtu aliniambia mimi tangu nikiwa mtoto nilichagua Mungu. Mungu ndiye alikuchagua. Alikuona, akakusaidia. Anajua mahali uko. Sasa wewe ni decision ulifanya ya kumfuata, lakini yeye tayari alikuchagua. Na kwa hivyo hakuna ati kujifanya unarudi nyuma, ati unakausha kichwa unasema nitarudi. Utaenda wapi? Kwa hivyo hata mawazo kama hiyo ikija unasema mimi sio wale. Angalia vile mwandishi wa Hibrania ameandika. Anasema mimi sio wale ambao huwa wanarudi nyuma, maana anasikia ndani yake kuna kushawishika. Shukuru Bwana. 1 Thessalonians chapter 2, niwasomee ingine moja nifunge hapa. We give thanks to God always for you, all making mention of you in our prayers, remembering without ceasing your work of faith and labor of love and patience of hope. I don't know kama hii inaitwa lugha ambayo ni exaggerated, lakini Paul anasema we give thanks to God always for you. Akifikiria kuhusu kanisa hili anatoa shukurani kwa Mungu. Kwa nini? Anasema knowing brethren, verse 4 ndio iko na sababu. Knowing brethren beloved your election of God. Ati kwa sababu anajua nyinyi mumechaguliwa, mumeteuliwa na nani? Na Mungu. Hashukuru kwa sababu ya anything else. Anashukuru kwa sababu kuna watu wameingia kwenye zizi la Bwana, wamefanyika watoto wa Mungu. So ujue Mungu anaruka mtu mmoja anachukua mwingine. Na unajua huwezi kumuuliza maswali, ni kama ako na kipendeleo aina fulani, lakini ni Mungu na wewe ndiye amependelea. Hakuchagua Kenya kama nchi ama Ethiopia, alichagua Israeli. Akasema anaitwa Mungu wa Israeli. Hawezi kuulizwa maswali na mtu. Kwa hivyo vile amekuchagua anaona ni vizuri, na wewe shukuru Bwana. Just tell God thank you, thank you for the grace.
that you have given to me. Haya, mlango huo ambao uko hapo mbele wa Thessalonike, mlango wa pili verse 13 inasema, for this cause also thank we God without ceasing, because when you received the word of God which you heard of us, you received it not as the word of men, but as it is the truth, the word of God, which is effectually worked also in you that believe. Sasa mtume anashukuru Mungu. Sema nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa sababu nyinyi, nashukuru kila wakati. Mliposikia habari hii mlichukua ikiwa habari ya Mungu na sio kutoka kwa wanadamu. Kwa hivyo ukiwa umeokoka na umechukua ukweli wa Mungu, ni sababu kubwa sana yako ya kushukuru kila wakati. Najua huwa tunashukuru tukipokea tu pesa. Kuna mtu amekuja hapa na bahasha ati kwa sababu ameokoka? Sijawahi kusikia. Lakini akipokea ka promotion, kabahasha. Hiyo si baya, lakini ujue hata sadaka unastahili kutoa wakati mwingine tu ya Thanksgiving, maana mwaka mzima haujaanguka, the whole month hauja backslide, unakuja na bahasha ya Thanksgiving. Lakini tukiona Thanksgiving tunauliza ni nini imetendeka? Unasikia mtu anatoa testimony, niliongezwa kamshahara, nimepata promotion. Sasa watu wanataka vitu sana, badala ya tujifundishe kushukuru Bwana kwa sababu ya wokovu. Tuzidi kuokoka na kushukuru Bwana kwa sababu ya wokovu wake na vile alivyotuchagua katika jina la Yesu.